Kwa ndugu wangeturuhusu tufanye mazoezi jana kwa uwanja wa mechi, lakini kuona kuturuhusu ni kusema kama na yeo kuna kitu wanadhamiria, na nadhani na sisi tumejiandaa kucheza na Singida kama tumejiandaa kucheza na timu yoyote, ingekuwa Azam, ingekuwa Dodoma, ingekuwa Simba, timu yoyote. Tunajua kama mchezo wa kesho ni mgumu na tunaamini kama tutafanya nguvu yoyote kwa kusema tupate alama tatu za kesho. Kweli kuna wachezaji wenyewe kesho tutakosa. Yannick Bangala hatapatikana kwenye mchezo wa kesho. Tungali pia tuna assess Fiston Mayele na Salum Abubakar wamefanya hizi siku mbili wanaumwa. Inabidi tuangalie kwenye mazoezi ya leo na madaktari watuambie kama wanaweza kutumika wala la, lakini wengine wote wako tayari kwenye mchezo wa kesho. Sijasema kama Mayele na Sure Boy watakosekana, nasema kama kuna uwezekano, lakini nikizani tumesha prove wala club wachezaji wamesha prove kama mchezaji wote mwenyeko Yanga ana kipaji na ana level ya kucheza mechi zozote. Kuna mechi zenye hawakucheza na tukafanya vizuri, na tunaamini kama kesho mchezaji wowote mwenye atapewa nafasi ya kucheza ataitendea haki nembo ya Young Africans kwenye uwanja wa kwao. Na pia ni timu yenyewe imejiimarisha. Ni timu yenyewe iko kwenye position nzuri kwenye ligi, ni timu ina walimu wazoefu wa ligi, na pia ni timu yenyewe na wachezaji wazoefu kwenye ligi na wachezaji wazuri, lakini tunaamini kwa kusema tufike malengo yetu kama klabu ya Young Africans, tunapaswa kutafuta matokeo mazuri kesho. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaamini kama kwa mchezo wa kesho tuna kila sababu ya kufanya performance nzuri kwa kusema tutafute alama tatu za kesho zenye zinaweza zikatusogeza kwenye malengo ya klabu msimu huu. Tunajua kitu chenye kinatusubiri, mchezo mgumu kwenye uwanja mgumu, lakini tumejiandaa kama klabu, kama bingwa mtetezi kufanya performance nzuri na kutafuta alama tatu za kesho. Ni kweli iko easy kwenda kucheza mchezo umefuzu kuliko kwenda umetolewa. Hiyo sana sana iko kwenye moral ya wachezaji na willingness ya kwao ya kutumika. Lakini nadhani tunapaswa kuswitch mind za kwetu zikatoka kwenye ile qualification ya Confederation Cup, tukarudisha mind zetu kwenye ligi juu itakuwa mchezo tofauti kabisa, challenge tofauti, na inabidi nguvu zetu na akili zetu zielekee kwenye huo mchezo wa kesho. Juu naamini kama hiyo qualification haitatutuma tunapata mchezo rahisi, sema itatutuma tunapata mchezo mgumu. Ndio maana tunapaswa kuwa concentrated 100%. Kwa ndugu wangeturuhusu tufanye mazoezi jana kwa uwanja wa mechi, lakini kuona kuturuhusu ni kusema kama na yeo kuna kitu wanadhamiria, na nadhani na sisi tumejiandaa kucheza na Singida kama tumejiandaa kucheza na timu yoyote, ingekuwa Azam, ingekuwa Dodoma, ingekuwa Simba, timu yoyote. Tunajua kama mchezo wa kesho ni mgumu na tunaamini kama tutafanya nguvu yoyote kwa kusema tupate alama tatu za kesho. Kweli kuna wachezaji wenyewe kesho tutakosa. Yannick Bangala hatapatikana kwenye mchezo wa kesho. Tungali pia tuna assess Fiston Mayele na Salum Abubakar wamefanya hizi siku mbili wanaumwa. Inabidi tuangalie kwenye mazoezi ya leo na madaktari watuambie kama wanaweza kutumika wala la, lakini Wengine wote wako tayari kwenye mchezo wa kesho. Sijasema kama Mayele na Sure Boy watakosekana, nasema kama kuna uwezekano, lakini nikizani tumesha prove wala club wachezaji wamesha prove kama mchezaji wote mwenyeko Yanga ana kipaji na ana level ya kucheza mechi zozote. Kuna mechi zenye wa kucheza na tukafanya vizuri, na tunaamini kama kesho mchezaji wowote mwenye atapewa nafasi ya kucheza ataitendea haki nembo ya Young Africa.